Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Na hizi ni tetesi za usajili barani Ulaya Aprili 30, 2020. Manchester United huenda wakalazimika kumuuza kiungo wakati wa Ufaransa Paul Pogba mwenye umri wa miaka 27 kwa bei ya chini kutokana na athari za janga la corona katika mchezo wa soka. Arsenal watamuuza mshambuliaji wa Gabon Pierre-Emerick Aubameyang mwenye umri wa miaka 30 kwa dau la euro milioni 30 kwa sababu hawataki aondoke klabuni hapo kwa uhamisho wa bila malipo. West Ham United inatarajiwa kukataa ofa iliyowasilishwa na Chelsea ya kumnunua kiungo wakati Mwingereza Declan Rice mwenye umri wa miaka 21. Newcastle United na Everton wanang'ang'ania saini ya kiungo wakati wa Ajax na Uholanzi Donny van de Beek, huku pia Manchester United na Real Madrid pia wanahusishwa kwa nyota huyo wa umri wa miaka 23. Klabu ya Everton wamempatia ofa ya mkataba wa miaka 4 kiungo wakati wa Real Madrid na Colombia James Rodriguez mwenye umri wa miaka 28. Arsenal na Manchester United wanataka kumsajili mshambuliaji wa Monaco wa Ufaransa Wissam Ben Yedder mwenye umri wa miaka 29. Everton imefanya mazungumzo na Barcelona kumuhusu beki wa miaka 20 Jean-Clair Todibo. Kiungo huyo wa Ufaransa sasa yupo Schalke 04 kwa mkopo. Liverpool imeanza mazungumzo na wawakilishi wa mshambuliaji wa Lille na Nigeria Victor Osimhen mwenye umri wa miaka 21. Arsenal italazimika kuilipa Real Madrid euro milioni 50 sawa na euro au milioni 44 wakitaka kumsaini kwa mkataba wa kudumu kiungo wakati Mhispania Dani Ceballos mwenye umri wa miaka 23 ambaye anacheza klabuni hapo kwa mkopo. Pia klabu ya Arsenal wanajizatiti kumzuia winga wao wa miaka 18 Bukayo Saka anayenyatiwa na klabu zingine za ligi ya Premier asiondoke kwa kumpatia mkataba mpya. Chelsea wanataka kumsaini kiungo wakati wa PSG Mfaransa Kays Ruiz Atilor mwenye umri wa miaka 17 ambaye mkataba wake unamalizika mwaka 2021. Arsenal wameripotiwa kwa ajili ya kuwasiliana na Real Madrid kuhusu uhamisho wa beki Mhispania Sergio Reguilon mwenye umri wa miaka 23 ambaye yupo Sevilla kwa mkopo. Mauricio Pochettino ni chaguo la kwanza la mmiliki mtarajiwa wa Newcastle United kuchukua nafasi ya mkufunzi Steve Bruce na wako tayari kumlipa euro milioni 19 kwa mwaka. Mkufunzi wa Bayern Munich Hans Flick amefanya mazungumzo ya simu ya dakika 30 na winga wa Manchester City na Ujerumani Leroy Sane mwenye umri wa miaka 24 kujadili uwezekano wa uhamisho wake. Winga wa Borussia Dortmund na Uingereza Jadon Sancho mwenye umri wa miaka 20 amepewa ofa ya nafasi ya 7 na Manchester United katika juhudi ya kumshawishi ajiunge na klabu hiyo. Kiungo wa Ufaransa Tanguy Ndombele mwenye umri wa miaka 23 anatathmini hatima yake ya baadaye katika klabu ya Tottenham huku Barcelona wakimmezea mate. Mkufunzi wa Roma Paulo Fonseca anataka kumsajili winga wa Chelsea na Uhispania Pedro Rodriguez mwenye umri wa miaka 32. Arsenal wameambiwa lazima walipe zaidi ya euro milioni 25 ikiwa wanataka kumnunua mshambuliaji wa Celtic na Ufaransa Odsonne Edouard mwenye umri wa miaka 22. Mshambuliaji wa Napoli Dries Mertens mwenye umri wa miaka 32 anataka kuhamia jiji la London huku Chelsea ikiwa bado inamnyatia kiungo huyo wa kimataifa wa Ubelgiji. Leicester City inataka kumsajili beki wa Saint-Etienne Mfaransa Wesley Fofana mwenye umri wa miaka 19. AC Milani huenda ikamuuza kipa wa zamani wa Uhispania Pepe Reina dirisha la uhamisho litakapofunguliwa. Kipa huyo wa miaka 37 sasa yupo kwa mkopo katika klabu ya Aston Villa ya Uingereza. Arsenal ina mpango wa kufanya uhamisho wa bure na mkataba wa kubadilishana wachezaji dirisha la uhamisho litakapofunguliwa msimu wa joto kutokana na changamoto za kifedha zilizochangiwa na janga la corona. Kiungo wakati wa Chelsea na Italia Jorginho mwenye umri wa miaka 28 Amedokezea uwezekano wake wa kuondoka klabu hiyo baada ya kuchezea The Blues kwa msimu mmoja kutokana na ukosoaji unaomkabili kutoka kwa mashabiki. Na hizi ni tetesi za usajili kwa siku ya leo Aprili 30 mwaka 2020. Na hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia.